Karibu Mwembe Tayari Mombasa, utakutana kina mama hawa wakiendelea na mapishi mbalimbali.
Najihusisha na biashara ya mahamri, mitai na kaimati. Ni kaimati ambazo zatiwa kila kitu ndani, zatiwa mpaka maziwa, zina utamu wa hali ya juu. Hizi kaimati ndizo zile zilizokuwa zikiulizwa na marehemu Kenyatta. Huu ni mti gani? Ndio hizi kaimati hizi ambazo tutafanya sisi.
Na mimi niko specialist wa kupika kaimati za shira.
Biashara ambayo Mama Saum Mohamed na wanawe wanatekeleza katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kujipatia mapato na kupata futari.
Sisi hicho kidogo tupatacho twashukuru, twaona afadhali wenyewe tufanye tujipatie riziki yetu, na kidogo ukifanya ukipata pale kidogo pale kidogo, mwanadamu washukuru.
Kufungwa kwa hoteli nyingi mjini Mombasa kutokana na hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa zaidi na janga la korona kumefanya maeneo ya mama ntilie kuwa maarufu zaidi.
Tumenufaika sana kwa sababu wale ambao wamefunga mahoteli sisi huwa tupata riziki kwa kutokamana na wao, kwa vile hoteli zimfungwa watu wengi sasa huwa waja kwetu sisi.
Sometimes ni challenge ya biashara, kwa sababu saa nyingine unafanya biashara inatoka, saa nyingine biashara haitoki. Hizo ni challenge za biashara.
Utawakuta wakitangamana na wateja wao bila kubagua.
Watu wengi wanapenda vyakula vyetu kwa sababu ni tasty, alafu pesa yake pia sio hatuweki kwa bei ya juu, ni bei ambayo mtu anaweza kununua. Alafu ni vyakula vyenyewe pia vya kuvutia.
Mapochopocho yanayoandaliwa huvutia sio wateja pekee bali pia watalii.
Customer tunapata Muslims na non-Muslims. Muslims kama kawaida ni saum, wanakujia kwenye chakula, na wale non-Muslim wanapenda ule upishi wa pwani.
Mimi nimekuja kununua vitu hapa kwa ajili mahoteli mengi yamefungwa. Hasa watu kama sisi wenye makazi tukipata watu wamefanya biashara kama hivi tunashukuru, tunakuja kwa promote, tunapata vitu vya kufungulia mwadhini.
You got to try the stalls. They're all good. And they give good prices. Food's delicious.
Licha ya wengi kupoteza ajira katika kipindi hiki kigumu cha corona, kina mama hawa na wafanyabiashara hawa wameamua kujikwamua kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na kuhakikisha biashara yao inanoga, hususan kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhan. Boniface Msangi, K24, Mombasa.